Tuna malengo tofauti kutokana na vitu tunavyovifanya, lakini whether una malengo ya kupungua, una malengo ya kugain weight, just build some muscles. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe kijana, uwe sister, uwe shibisho, uwe sharobaro, tenga hata siku 2 siku 3 kwa wiki, kanyanyue vitu vizito, itakusaidia sana. Miaka 20 ndio muda kubuild foundation ya misuli yako. Usianze kusema ati labda napungua kwanza then. No, it doesn't work like that. Mimi sishindani na mtu, I can tell from my experience, lakini kuna video nyingi mnatoa kabisa huyu anashindana na wewe. No, it's not about kushindana, tunatoa taarifa. Kama tunaweza kutoa taarifa kusaidia watu, basi usaidie watu. Mimi ndio kushauri ufanye mazoezi ya weight. Wewe una miaka 10, una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40. Kwa sababu ndio only way. Unakula sukari sana alafu hauna misuli. Unakula wanga kila siku na hauna misuli. Unajikuta na kazi ngumu, bahati mbaya hufanyi, maskini ya Mungu. Na kulift weight muda huna, kununua hata vidambi kuviweka nyumbani huna, kunyanyua wala chupa za mchanga hutaki wewe. Unasubiri perfect time. Hakuna perfect time guys. Usubiri mpaka uumwe arthritis, usubiri mpaka matatizo ya magoti ndio uanze kubuild misuli. Usisubiri mpaka uumwe kisukari ndio useme nao naweza nikaanza gym. Usubiri mpaka upate pressure. Najua trainer wako atakwambia hivi, utapungua kwanza, usinyanyue uzito sana kwanza sasa hivi. Pungua kwanza, it's okay. But it's not bad kama utaenda kucheat kama unavyocheat kwenye chakula. Yeah, najua sometimes nakwambia ule hivi, wewe unaenda kula vile. Ukishafanya mazoezi yenu akaje kutoka hapa kanyanyue kidogo dumbbell. Mara moja mara mbili ziweke down. Itakusaidia sana kwa sababu at the end of the day maisha yako utakuwa wewe ndio jukumu lako. Once ukishakuja umri, muda wa kuhitaji misuli kusaidie, hakuna atakayoteseka. Utateseka kwenye MRI peke yako, ultrasound peke yako, madaktari utabadilisha, mafizi utabadilisha, utabadilisha kila madaktari na hakuna trainer atakuwepo kule. Najua umuhimu wa kufanya mazoezi ya cardio, lakini lift weight itakusaidia sana kwenye umri wowote, and hasa ukiwa na miaka 30 plus.